Kumcha Mungu ambayo watu wengi mahali pengi unapokaa, unapofanya kazi, unaposhughulika, unaokutana nao marafiki, kila mtu anasema anamcha Mungu. Na bahati nzuri siku za leo kutana na nani na nani, Bwana asifiwe. Sasa amezoea wewe unasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na yeye anasema Bwana asifiwe. Bwana nani hatujui. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe anamjua huyu anasema Bwana asifiwe, hatujui. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu anasema ni mcha Mungu. Sasa kwa kanisa letu mahali hapa pia tukaona jambo hili ni la muhimu sana. Hebu tupunguze ukakasi kwa kasi fulani wa kutokuelewa vitu vingine. Tusije tukaingia kwenye mikumbo ya watu ambao wanasema wanamcha Mungu na hawaelewi wanachokiongea. Ndio maana nikatoa tafsiri kama nne za kibiblia maana ya kumcha Mungu. Huyu mtu anayesema anamcha Mungu anakuwa wa namna gani? Tuko pamoja? Punga mkono hivi ambaye hukuwepo. Sasa wewe rudi tena, wiki zinazoendelea somo linaendelea. Kuna sura nyingi hazijafika kanisani. Kwa hiyo hii siku utabahatika ukiwepo utakapoziona na sura nyingine, kwa sababu hili ni somo kwamba sasa mimi nitajiridhisha kwamba sasa sura zote zimefika. Siku hiyo nitarudia kwenye maana. Kwa hiyo tunazungumza habari ya kufanya nini? Kumcha Bwana. Wakati nafungua somo hili, kabla sijaingia kwenye somo nilitaja maandiko mawili. Kwa nini mtu wa Mungu unatakiwa ujifunze? Kae uwe na daftari. Wangapi sema amina basi. Mwenye daftari juu. Daftari la kuandika, sio Biblia. Asante sana. Kama una daftari, hebu rudia, sio dhambi. Kwa nini narudi hivyo? Narudi kwa mujibu wa Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Hiyo ndio maandiko nakupa hiyo, ndio maandiko. Hayo ndio niliyofungulia somo ili wewe ujue kwa nini ukae ujifunze. Kwa nini usimisi ibada? Ili somo hili ulielewe. Maandiko hayo yanakwambia mkawafundishe na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni Mathayo. Lakini kitabu cha Isaya pale 48 hiyo 17 anasema mkombozi wa Israeli, Mungu huyu anakufundisha, akufundishaye na kukuongoza katika njia ikupasayo, na anakufundisha ili wewe upate nini? Faida. Ukisoma pale utakuta sentensi imenyoka, mimi nimeruka ruka kidogo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunafundisha sana, sababu ni hizo, uelewe neno la Mungu vizuri. Nikiruka ruka hapa naweza kuruka. Haleluya, nilimuona mtu mmoja alikuwa na sura fulani hivi na hivi. Amen. Haleluya. Utapiga vigelegele, lakini unaelewa nini? Taka uelewe unaposema na mcha Mungu unamaanisha nini mbele za Mungu? Je, hicho ndicho Mungu anachokielewa unachoongea? Unamcha Mungu. Sasa niende kwenye point ambayo tuliiacha. Tulianza na tukaiacha, haikuisha. Tulisema kumcha Mungu kunaleta nini katika maisha ya huyo muamini au huyo mtu? Kumcha Mungu kunaleta nini kwenye maisha ya huyo mtu anayemcha Mungu? Kunaleta nini? Jambo la kwanza tuliona kuchukia uovu. Kuchukia nini? Uovu. Yaani lazima ndani yake kutokee hali ya kuchukia uovu. Hii inakuja kwa mkakati kabisa.
Kwa uzito kulingana na pointi ya mwisho ya 4 kule, wakati tunatafsiri kwamba huyo mtu lazima aelewe Mungu ana chuki na uovu. Yaani Mungu ana chuki na dhambi, hana furaha nayo kabisa. Kwa hiyo kumcha Mungu kunaleta kuchukia uovu katika maisha yake huyo mtu. Huyo mtu wa Mungu ambaye anamcha Mungu, jambo ambalo litatafsirika kwa haraka na kueleweka ni kufanya nini? Kuchukia dhambi. Na kabla sijaenda mbali sana, ngoja nimruhusu msemaji aseme vizuri, aeleze vizuri, aseme na moyo wangu na wa kwako. Funika macho yako tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, Baba, asante kwa sababu ya kutukusanya tena siku ya leo ambayo Mungu ni ya kuabudu wewe, ni ya kukusanyika mbele zako tukutukuze na kukuinua wewe. Baba, asante kwa ajili ya watu wako waliofika siku ya leo, wapo nyumbani mwako, na mimi mtumishi wako niko mbele zako. Naomba nitie mafuta, unitie mafuta yako kunena neno lako sawasawa na mapenzi yako. Lakini asante kwa ajili yao. Fungua mioyo ya watu wako na fahamu zetu pia kuelewa neno lako tukaliishi. Ndivyo Mungu tupate neema machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, wote na tuseme amen. Amen. Katika pointi hiyo turudi hapo kwamba kuchukia uovu katika maisha yake, yani kumcha Mungu kunaleta hiyo hali. Methali 8 tulisoma pale, nirudie hapo kwa sababu hatukumaliza. 8:13. 8:13 Methali ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Yaani huyo mtu kumcha Mungu kunaleta hali hiyo ya kuchukia uovu na kiburi ndani ya huyo mtu. Methali anatuambia na majivuno yanaondoka, lakini ndani ya huyo mtu pia Biblia inasema na majivuno na njia mbovu. Unajua kuna njia mbovu eh? Nasema huyu ana njia zake sio nzuri huyu, maanake njia zake ni mbovu, tabia yake maanake lugha nyingine, mwenendo wake anavyoenenda enenda, muonekano wake na mambo yake anavyoyafanya fanya ni mabovu. Lakini ni mtu ambaye huyo mtu tunayozungumza kwamba hapa anachukia pia kiburi, sio uovu tu, na kiburi ameachana nacho. Ukiona mtu huyo anaambiwa wala hakiingii kitu, wala anaona upuzi tu, kiburi. Kuwaona watu wengine si kitu, majivuno. Huyu mtu anayemcha Mungu, hali hizo zote zinaondoka ndani yake, zinatoka. Ndio maana hali ya unyenyekevu, hali ya kupondeka, kwa lugha nyingine, moyo ule uliosagika kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na nilikuwa ninakumbuka kitabu cha Isaya kwenye 66 mstari wa 2, anasema anayetetemeka neno la Mungu linaponenwa na moyo wake umepondeka. Huyo mtu anayemcha Mungu anakuwa namna hiyo pia. Ukisikia neno la Mungu, moyo wako unapondeka, moyo wako unatetemeka, kama Mungu nisaidie kwa sababu ya tabia hizi, kumbe sio nzuri hizi, naomba Mungu nisaidie. Kiburi na majivuno kinaondoka ndani ya huyo mtu anayemcha Mungu. Hatutegemei Biblia, haitegemei Mungu, hategemei na wahubiri hawategemei kuona mcha Mungu anakuwa na maovu, anapenda maovu. Akiona mahali kuna uovu unafanyika, yeye anaona ni sehemu tu, anafurahia. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayechukia uovu Ndiye anayeweza wakati mwingine kusaidia familia yake, ndiye anayefunga na kuomba wakati mwingine kuombea familia yake, kwa sababu kile kinachofanyika kwenye familia yake sio kizuri, sababu ndani ya moyo wake yeye hapendi uovu, hapendi kiburi, hapendi majivuno, hapendi ubovu. Huyu mtu ndiye anayemtafuta Mungu. Ndio sababu unakuta kwenye familia mmoja anakuwa ni sababu ya watu wengine kumjua Mungu, ndio anakuwa sababu ya watu wengine kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hapendi uovu. Kwa nini hapendi uovu? Anamcha Mungu, ndiye anaomba mbele za Mungu aliponye familia ile, maana waovu wote hawaende mbinguni, na wenye kiburi wote hawaende mbinguni, wenye majivuno wote hawaende mbinguni, wenye njia mbovu wote hawaende mbinguni. Kwa hiyo mtu huyu anamtafuta Mungu kwa ajili ya familia yake, huwa anasaidia. Huyo mtu anasaidia, mtu anaelewa kwamba hiki hapana. Kiona anafurahia, anaona sawa, kuna shida, na yeye anaona yale wanayofanya wenzake, ndugu zake, familia, haina matatizo, hakuna matatizo. Kwa nini hakuna matatizo? Hamchi Mungu, hajaelewa Mungu ana chuki na uovu, hajaelewa yeye mwenyewe hajui Mungu ana chuki na uovu. Ndio maana unashangaa mtu amefika nyumbani amezuka tayari, kelele tu zimezuka tu, hata kitu kisichoeleweka tu amezuka, maneno magumu, si kuongea, si chuki, kelele huko ndani, ugomvi usio na maana. Nini? Hajui yeye mwenyewe hamchi Mungu. Ndio maana hajui Mungu ana chuki na uovu, ana chuki na kiburi. Ndio maana kuna kelele nyumbani hapo. Haleluya! Tukimcha Mungu kwa mujibu wa somo tunavyoendelea, tunakuta nyumbani kumekaa kama maji yaliyotulia. Na sisi tunakulinganisha vizuri, wewe linganisha, tafuta maji ambayo yanakuwa yametulia kwenye kisima, hayapiti kwenye mawe, yametulia, hakuna kelele yoyote. Hawa watu ndio wanaenda kwenye Mathayo 5 kule, ndio ndio, hapana hapana. Sio mwingine anazuka na la kwake na mwingine anazuka na la kwake. Hawa watu hawamchi Mungu. Ndio maana unasikia kelele nyingi sana. Wameona juzi wanataka talaka. Nini? Hawamchi Mungu. Wapendwa, tuko pamoja eh? Yaani wameoana juzi, tumefungisha ndoa juzi, tumefungisha si nini na nini, kelele na ugomvi mwingi, na kwenda Anita kutaka talaka. Nini? Hawamchi Mungu. Swala sio kusali kwenye kanisa la malizia. Sio kusali kwenye kanisa la waloko. Swala ni kumcha Mungu. Sasa wanaenda kutafuta nini kama kule wameokoka wanasali kwenye kanisa zuri laki wanatafuta nini kule kutafuta maleseni sijui na nini? Bwana talaka ya nini? Hawamchi Mungu. Maana kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu. Wanandoa mkikaa namna hiyo, kumetulia kwa swali mpaka unafurahia ndoa. Vijana tunafurahia ndoa mpya, ngeni mbichi mbichi zile, sio hata na wengine nisikia walipigana mpaka honeymoon wanapigana makofi. Nisikia kama watu wawili wanatoa shuhuda mbili, watu wa ajabu, hawamchi Mungu. Swala sio kusali, kumcha Mungu ni swala lingine. Wapendwa, tuko pamoja, tuko pamoja. Vijana na wazazi hawaelewani nyumbani, kiburi hapa kinatajwa, majivuno. Anamwona mzazi kama ndugu yake, kama kijana mwenzake. Kiburi na majivuno na njia mbovu, wazazi hawataki, yeye anataka.
Kwenye familia hawaelewani. Nini anaharibika akili, anaanza kutembea mambo, anatembea anavyotaka yeye mwenyewe. Wazazi hawataki njia zake mbovu zile. Nini? Hamchi Mungu. Ukiona umeanza ukorofi, mnazozana na wazazi, kama ni kijana, ujue humchi Mungu. Labda akusindikize kwenda kutambika, Yesu atakutetea. Lakini kinyume cha hapo, wakusindikize labda kunywa pombe, labda na mambo mengine mabaya. Wewe unachelewa bwana, kafute, chukua tu, leta nyumbani. Hapo kwa kweli mimi nikuunge mkono na Biblia inakuunga mkono. Kataa, sema namna hii nitakuwa si mchi Mungu. Hapa lazima ndoa kanisani, nachukulia kanisani, sio nachukulia mtaani. Sema amina vijana basi. Hey, nani alipiga kelele? Nyosha mkono alipiga kelele. Nani? Basi. Umekosa soda. Umekosa soda tayari. Hajanyosha mkono wakati namuuliza. Unajua mambo mengine hata Mungu Bwana anatoka hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mambo yanakaa vizuri. Nafafanua kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Wapendwa wenzangu, kanisa zuri, watu wa Mungu ambao Yesu amekufa kwa ajili yetu. Lazima tuelewe kumcha Mungu ni nini. Tusichanganye mada. Hebu tuangalie maandiko mengine ambayo tulipita pia pale kwenye Mithali 16 mstari wa 6. Kama uliandika na wewe uandika ambayo umefika leo 16:6 na Zakaria 8:17 na Mithali 3:29 na Mithali 3:7. Pande wa pili. Pande wa pili, pande wa ndugu, pande wa familia. Familia manake nini? Baba mmoja, lakini ndio hivyo. Akasema hivi, unaposoma unaelewa vizuri kuhusu Mungu na mambo yake. Sio lazima ukasome upande ule. Ila wewe cha muhimu unatakiwa usome uelewe Mungu wako kitu anachokitaka. Anataka nini? Ili ukikutana na kitu ambacho hujakisoma sawa, lakini kiko tofauti na unavyoelewa, ujue hiki sio cha Mungu. Mimi cha Mungu najua kiko hivi. Huyo mwalimu alikuwa anafundisha darasani. Kwa hiyo mimi nirudi kusema ukielewa kumcha Mungu ni nini, kutana na mtu njiani, ukutana na mtu kwenye miji yako, utajua huyu hamchi Mungu. Kumcha Mungu ni hivi. Kwa hiyo nisikilize binti, nisikilize mama, nisikilize mtu wa Mungu uliopo mahali hapa. Sema mtu wa Mungu nani? Sema mtu wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu. Leo wengine mmebarikiwa, mmetajwa lika. Wapendwa, tuko pamoja? Twende basi. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Kwa rehema na kweli. Hizi rehema na kweli manake ni za Mungu ambaye ameturehemu, ambaye ametusamehe, ambaye ametuhurumia na akatusafisha ule uchafu, ule uovu, zile dhambi. Akasema umeandika mangapi wewe, nisikilize mimi. Kumbe Bwana ikanipa changamoto. Nilipoanza kuandika na kuweka kumbukumbu na kujisomea kidogo, nikaanza kufanya vizuri. Alitutesa sana. Alikuwa ni nchi ya jirani hapo Kenya. Unajua wenzetu wako vizuri kwenye lugha zetu. Kwa hiyo angalau nikaanza kufanya vizuri. Sasa mimi nisikukatize kuandika. Andika mahali ninaposema andika. Lakini ninapoongea sikiliza. Kama ninafundisha. Kwa hiyo kumcha Mungu hapa kwenye Andiko la Mithali, naomba nisikilize vizuri. Biblia hapa tunaona watu wawili hapa. Hapa tuna watu wawili. Kwa rehema na kweli uovu ufanye nini? Unasafishwa. Maana hapa anayezungumzwa ni Mungu aliyetuhurumia, ni Mungu aliyetusamehe, ni Mungu aliyetuosha kwa damu yake. Tuko pamoja mpaka hapa tulipofika. Hapa tulipofika ni damu ya Yesu, ni huruma za Mungu, ni wema wa Mungu umetufikisha hapa. Lakini kipengele cha pili kinanihusu mimi na wewe. Tunaelewana hapa? Kinanihusu mimi na wewe. Kwa kumcha Mungu, sio kwanza kukaa tu kama kwa rehema na kweli mimi uovu unasafishwa. Maadamu najua Yesu alikuja alikufa msalabani, kwa hiyo mimi uovu unasafishwa. Chukua na wewe hatua yako kwa kumcha Mungu. Kwa kumcha Mungu watu hujiepusha na nini? Ee Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utuokoe na yule mwovu. Yeye mwenyewe amemaliza kutuokoa, utuokoe na yule mwovu. Yeye mwenyewe anafuata mwovu huko karibu. Kama umeenda kwenye kilabu, umefuata mwenyewe. Na wewe ndio umemwambia Mungu tuokoe na yule mwovu. Anajipitia mtu pale mara kamruhusu. Wewe umefuata mwenyewe, sio Mungu amekutuma. Sasa na sisi tusiwe kama hawa watu kwamba Bwana, kumcha Bwana ni kujiepusha na maovu, alafu unafuata mwenyewe maovu huko yaliko. Ni kujiepusha, kukimbia wakati mwingine, kuepuka unapoyaona kwamba pale kuna kikundi pale cha watu tawambea pale. Mama, pita njia nyingine, nenda nyumbani. Kwani lazima upite hapo? Maana ni kujiepusha. Wewe unapita mtaa ule utaandika pale. Hapa ndani hapo. Kwa rafiki yangu mmoja hapo ameweka kanisa hapo. Unajua mtaa huo una mambo fulani na fulani. Na wewe unasema Bwana nikujiepusha na maovu, alafu unapita huko huko kwenye mtaa huo huo ambako wako watu hao. Alafu na wewe unatembea kidogo kidogo wakuone kama umetilia suti kama mwanangu pale nani. Umekwisha mwenyewe. Wewe mwenyewe umepita huko kwenye mtaa wao. Ni kujiepusha na maovu. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Unanisikia? Hatutaki maneno. Shetani, jamani shetani, kafanyaje shetani? Umeshaambiwa kumcha Mungu ni kujiepusha na maovu. Shetani kafanyaje? Wewe ulipita kwenye mtaa wake. Alafu unajua kwenye kijiwe pale ndio rafiki zako wanakaa pale, wanakunywaga pombe, wewe unajipitisha hapo hapo, watakukaribisha maana wanakupenda. Njoo bwana, njoo basi hata kitimoto basi, njoo ule basi, hata kasoda, soda sio soda, baadaye unakunywa kitu kingine. Nini? Wewe mwenyewe hujajiepusha na uovu, yani kuepuka. Wadada tuko pamoja, kanisa la Yesu Kristo. Nazungumza kumcha Mungu, sio wadada tu, na wamama na wababa na wanawake. Na Mungu wa mbinguni atubariki kanisa zuri. Tusaidie sana. Tuko pamoja. Napitia maandiko haya ili uelewe. Tunazungumza kumcha Mungu. Zakaria anasemaje? Kumcha Mungu sio swala la nini, ni swala la ufahamu, la kuelewa Mungu anataka nini. Kama umejaliwa, naomba na kuombea uwe na moyo kama wa Lidia. Maana Biblia inasema moyo wake ule alipokutana kina Paulo, moyo wake ulikuwa umefunguliwa uyasikie maneno ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akupe moyo kama wa Lidia. Usifungwe moyo wako, maneno yanapita piu, yanapita piu. Kuna watu hapa yaani yanakuja tu piu, yaani wakati yanaanza kule na wakati yanamalizia. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Ehe, Zakaria anasemaje?
Sisi hatupo hapa. Zakaria anasema ehe.
Nitasoma Zakaria 8:17 inasema, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana.
Ehe. Ndiyo mimi Bwana nayachukia. Basi pende mambo ya viapo. Haki ya nani? Haki ya nani na wapi? Wewe wapagi wewe. Muulize jirani yako, wewe wapagi? Na watu wa siku hizi bwana wanaapa vibaya mno. Haki ya nini? Haki ya nini ya nini? Tulifundishwa wakati tunaokoka usiape. Yaani huwezi ukanikuta ninasema haki ya hicho kitu hakipo. Mimi mama hata wanaume zenu humo mnaambiana haki ya nani? Haki ya nani wapi? Usiape, maana hayo Mungu anayachukia. Unaapa nini? Kwani Mungu hajakuona unachoongea? Usiwaze mabaya juu ya jirani. Ngoja niwe taratibu taratibu, sina haraka. Kwa mchana kutwa mtu anawaza, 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 anawaza. Sasa mwenzake jirani yake anarudi. Jirani yake anarudi. Hata kumpokea kifurushi, kumpokea hamna. Anamwangalia, anamwangalia tu. Kumbe sio kwa sababu hajamuona, ila ni kwa sababu mchana kutwa amewaza, ameshinda anawaza. Mimi huyu fulani unajua simuelewi. Unajua si nini nini nini. Sio huyo yeye, si kilikwenda kikarudi. Si huyu nini? Si nini nini. Akifika huku maneno yale yamesha mchafua moyo wake kabisa, na huyo mtu hafai tena. Wanaingia tu, wanaingia mpaka ndani, anaweka kifurushi kuongea habari za umeshindaje. Salama. Ngoja nianze na jirani wa karibu kwanza. Hivyo ndio vyanzo kwenye familia za watu wa Mungu, kuna migogoro, vitu vya kijinga kijinga. Mtafiti mimi mwana research, vitu vya kijinga jinga, usifikiri kuna la maana, ni hivyo tu. Zakaria anasema usiwaze mabaya juu ya jirani yako, wala usifanye kiapo, wewe usifanye haki ya kweli. Hayo nayachukia. Hiyo ndio sababu nakuta ndani hakuna amani, na hata wakiomba kwa mujibu wa Paulo wa Petro kwenye waraka wake, hata maombi hayasikilizwi kwa sababu kila mmoja anawaza mabaya juu ya jirani yake. Maana anasema lazima tuwe kitu kimoja, ili tukimwomba Mungu asikie maombi yetu, atuponye, ili tukiomba Mungu asikie maombi yetu, afungue milango. Amelala. Wanandoa punga mikono basi funi. Kama mwanandoa basi kama umeolewa unakaa na mume wewe. Mwingine anasema mimi sijaolewa, sasa hujaolewa unakaa na nani? Hebu punga mkono fanya hivi. Ampungi bana, mimi nimeona na tuko pamoja. Nafundisha neno la Mungu, kumcha Mungu, kuwaza mabaya. Hivi vitu ndio maana kila siku mpaka leo tumekuwa kama serikali ya mtaa kwenye ofisi ya mchungaji. Huyu ameingia huyu, ameingia huyu, ameingia mambo ya ajabu ajabu tu. Hawamchi Mungu hawa watu. Mimi nikwambie, I'm sure. Hawamchi Mungu. Ndio maana migogoro hii inatokana na mawazo mabaya. Mtu unayemwazia mabaya, huwezi ukawa na furaha naye. Migogoro ya ajabu ajabu. Alafu nakuta wakati mwingine tunataka na Bwana atokee. Atutokeaje wakati tuna mambo mengi moyoni? Lazima anasema asiwaze mawazo mabaya juu ya jirani yake na viapo vya uongo. Wewe sema haki, nakwambia kweli, mimi si nimekwambia haki ya wapi? Sema amina, kanisa la Yesu. Natembea kwenye Paulo. Paulo anasema Mungu ametuweka tumtengenezee Bwana kanisa zuri. Hatuwezi kuwa kanisa zuri kama hatumchi Mungu. Migogoro ya kila siku. Tunaomba na kuomba maombi wakati mwingine hayasikiki, kumbe migogoro ndani.
Mawazo mabaya yamejaa, hata maombi hayajibiwi. Mche Mungu, mche Mungu. Bwana utamwona Bwana anatamalaki, sema amina. Utamwona Roho wa Bwana anashuka ukiomba, sema amina. Utamwona Mungu anatembea kwenye maisha yako, sema amina. Kwa sababu unamcha Bwana, mawazo mabaya ndani hayapo. Lakini pia na majirani wengine, wafanya biashara wenzako, wafanya kazi wenzako na watu wengine. Hutakiwi kuwa na mawazo mabaya juu yao. Kama kuna neno amekukosea, heri mpeleke kwa Mungu. Biblia imesema usiingilie kesi za Mungu. Mpeleke kwa Mungu, mwambie Mungu, jirani yangu umemwona huyu ananifanyia moja mbili tatu, mimi kesi na mimi siwezi, naileta kwako. Alafu ukimwona asubuhi jirani, kumbe umemshtakia kwa Mungu. Wakati uko kwenye mambo umemshtakia kwa Mungu, lakini ukimwona asubuhi jirani, jamani umeamkaje? Naeleweka? Ila mambo yake kwa Mungu, sio wewe uanze kubeba wewe. Peleka huko. Kanisa la Yesu tuko pamoja. Mcha Mungu anachukia nini? Uovu. Hiyo ndio sifa yake, inaletwa hali hiyo, inatokea ndani ya moyo wake. Inatokea hali hiyo ndani ya moyo wake. Inatokea. Nianze na kipengele kingine. Na hayo maandiko mengine utasoma. Uwe mwanafunzi mzuri. Uwe mwanafunzi mzuri. Nimeacha maandiko mawili pale sijasoma. Mithali 3:29, Mithali 3:7. Haya maandiko yanafanana fanana na yale maandiko mengine niliyosoma mawili.